Bili ya umeme bilioni 1. Kuna kiwanda kama kile cha Lodhia kule, ukiangalia viwanda vyao vyote walionavyo kwa mwezi wanalipa umeme kama milioni 500. Sasa unaona ni viwanda ambavyo vina impact kubwa kwenye mapato ya TANESCO, lakini pia na kwenye uchumi wa nchi yetu. Au ukiangalia kuna watu kama Mount Meru Millers, wala wawekezaji, ukichukua viwanda vyao vyote, kodi ambao wanalipa TRA, mfano tu kwa mwaka 2017-18 walilipa bilioni 104. Kwa unaona kabisa watu hawa serikali inawajibika kuwapelekea miundombinu yote ya uhakika ili waendelee kufanya kazi vizuri, waendelee kulipa kodi vizuri, na kupitia kodi sasa ndio serikali inapata nguvu na uwezo wa kupeleka shughuli mbalimbali za maendeleo. Sina nafasi ya kuwasemea meneja mkoa mingine kwa sababu sijapata bahati ya kufanya nao kazi, lakini nitamsemea huyu ambaye tunashirikiana kila siku. Panapotokea changamoto za wananchi za hapa na pale, kila napomshirikisha amekuwa anazifanyia kazi kwa wakati. Nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kuitikia na kutekeleza maagizo hayo ya serikali kupitia kiongozi wetu mkuu, na sasa hivi kwa kweli nyinyi ni mashahidi, umeme haukatiki sana. Sasa sijajua rais alivyoingia amekuja na mitambo gani mipya ambayo imezuia changamoto katika changamoto ambayo huko nyuma ilikuwepo, kwa sababu unakuta wataalamu ni wale wale, TANESCO ni hiyo hiyo, ameongezeka kiongozi mmoja tu pale wa nchi na mambo yamebadilika. Nadhani kuna haja ya kubadilisha namna ya tunavyofanya kazi, namna tunavyofikiri na namna ya kuchange mindset. Nadhani ndio kitu kikubwa ili kuhakikisha kama masuala ya nchi yanakwenda kwa kadri ambayo.
Naitwa Mhandisi Francis Martin Maze, ni mfanyakazi wa TANESCO, ni meneja wateja, ni meneja wa TANESCO mkoa wa Kagera. Na katika hili kongamano linaloendelea, mimi ni miongoni mwa wajumbe wa timu ya TANESCO ambayo inazunguka kwa ajili ya kutoa elimu na kuchukua mrejesho wa huduma juu ya ubora wa huduma zetu kutoka kwa wateja wakubwa na wafanyabiashara. Sasa sisi hapa tunafikiri TRA na Treasury wanaweza kutusaidia kwenye coordination ya afya ya TANESCO kwa benefit ya nchi. Proposal, tuwe na msimamo tofauti kuhusu wizi. Tufanyeje? Roman 1, TRA to consider tax review kwenye wale wateja ambao wamethibitika kuiba umeme au kwamba mita zao zinapoteza. Kwa sababu gani? Hata tax anayodeclare ameioanisha na ule umeme. Kwa hiyo ina maana tutacheleweshana maendeleo, barabara za kule kwetu zitachelewa sisi. Kwa hiyo TANESCO hata ina review, then TRA watumie data zile zile ya percentage loss, ndio percentage loss ya tax yao, whether ni VAT, whether ni income tax or any other tax. Lakini ya pili, na sheria, hata TRA na TANESCO wakapambana kwa vipi kama sheria ziko unfriendly, cost kubwa inahamia mahakama. Mahakama legal system haiko supportive. EWURA ilivyoundwa, yani hamna sheria inayoilinda TANESCO. EWURA wana pitch kidogo mno, lakini hata ukiangalia zimeitwa EWURA CCC ni absolutely unfriendly na very hostile kwa TANESCO. Yani ghafla watumishi wenu tumekuwa ndio maadui wenu. Tunahamia ngedere, lakini unasema unamchukia anayehamia ngedere. Lakini ndio miracles. Unajua miracles sio lazima afufuliwe mtu. Hata hizi ni miracles. Wizi wa umeme hauathiri TANESCO peke yake, kwa sababu TANESCO ni chombo tu cha serikali cha kutoa huduma ya umeme na vile vile kuchukua mapato kurejesha hazina. Kwa hiyo TANESCO sio kwamba itapoteza peke yake, ni kwamba nchi kama nchi ndio itakuwa inapoteza mapato. Na katika jitihada za kupunguza upotevu wa umeme au wizi wa umeme, TANESCO imechukua hatua nyingi, lakini kubwa la kwanza ilikuwa ni kubadilisha teknolojia ya mita. TANESCO imebadilisha teknolojia ya mita katika hatua mbalimbali. Ya kwanza ni kuwabadilisha wateja wa kawaida kutumia luku, hasa wateja wadogo. Lakini ya pili kutumia mita ambazo zina akili, wengine wanaziita smart meters, mita ambazo huwa zinajitetea, angalau mtu akiigusa hii mita ina uwezo kwanza wa kutuma message Kwa watendaji na kutuma message kwenye system kwa ajili ya watendaji kufuatilia. Lakini la tatu, hizi mita pia zina faida kwa wateja, kwa sababu wateja sasa katika kusimamia biashara zao halazimiki kwenda kukaa kwenye eneo la mradi wake ili kuhakikisha kwamba kila kinachofanyika kinamletea faida iliyo halisi. Ana uwezo wa kuangalia remotely kupitia mfumo wa internet.
Jina naitwa Engineer Stella Hiza, ni meneja mwandamizi wa kanda ya kaskazini ambayo ni mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Madhumuni makuu ya hiki kikao ni kwanza kupata mrejesho kutoka kwa wateja wetu wakubwa, lakini pia na sisi kuna mambo tunataka kuongea nao, sio mengi mapya ambayo tunaamini wengine si ajabu hawajafahamu. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni. Of course sisi kwa kanda ya kaskazini tayari tunao ambao wanatoa umeme kwenye grid. Kuna TPC, kuna Darakuta ambayo yuko Manyara, lakini pia kuna wengine ambao walikuwa hawajafikisha kile kiwango ambacho unaweza ukafidi kwenye grid. Kwa hiyo tayari hao wapo. Tulianza muda kupokea umeme kutoka kwa wazalishaji binafsi, lakini hata hivyo kutokana na maelekezo yale ya Rais bado itabidi tupite tuwaone tena na wengine ambao si ajabu wakati ule tulivyopita hawakuwepo, labda wapo sasa hivi, na wao tutaangalia kwamba wana uwezo gani na tunaweza tukashirikiana vipi.